Halo?
Halo.
Halo?
Halo.
Mimi nimefurahi kufika hapa siku ya leo kwa mwaliko kijana wangu, ndugu wangu mdogo, mbunge wa Kitutu Chache. Tumekuja hapa, alituambia tukumsaidie kazi ya wamama, kazi ya wajane. Ndio maana tumefika hapa siku ya leo. Kwanza mpokee salamu kutoka eneo bunge la Funyula kule Busia na kwa Western mzima yote, kwa Luhya wote tunasema pongezi kwa kazi nzuri ambayo mnafanya. Huyu mbunge wenu mimi nafanya muhula wa pili katika chama cha ODM. Alipokuja katika bunge 2022 nilimwambia utakuwa anakaa karibu na mimi nikuonyeshe vile bunge huanga inafanywa hapa. Na ninashukuru ameelewa kazi ya bunge, pia ameelewa kazi yenu. Ndio maana tunakuja hapa siku ya leo kumsaidia. Naomba watu wa Kitutu Chache, watu wa Kitutu Chache, tafadhali, ikifika mwaka ujao, liwa liwalo, lazima mkubali huyu kijana arudi bunge, aendelee kufanya kazi, alumbana Duale kuhusiana na mambo ya SHA, afanye kazi ya bunge. Jambo la pili, mimi nakuja hapa nikishukuru Mwenyezi Mungu. Tulipoanza Linda Mwananchi Busia, sikujua tutafika hapa siku ya leo. Sikujua CJ Maraga atakuwa na sisi. Sikujua Gavana Kiambu atakuwa na sisi.
Murang'a.
Tunashukuru sana wale viongozi wote wako hapa. Sisi nia yetu ni kutoa Ruto katika State House. Hiyo ndio haja yetu. Wangapi wanasema Ruto aende nyumbani? Wangapi wanasema Ruto one term? Wangapi wanasema Ruto one term? Harambee! Harambee! Na sisi kama serikali ambayo inakuja kuunda mwaka ujao, nataka kuhakikishia maneno mawili. Jambo la kwanza, tutaheshimu haki za Wakenya. Jambo la pili, mambo ya abduction hiyo haitakuwepo. Mambo ya kuua vijana wetu haitakuwepo. Wakati huu waliua vijana wetu 2024. Sasa wanakuja hapa wanatuambia wanalipa fidia, sijui compensation. Wanaendelea kulipa compensation, na Ijumaa iliyopita, wiki iliyopita waliua vijana kadha wa kadha, abduction ikaendelea. Sasa tunauliza, hii ni utapeli ama ni nini hii? Si ndio aende? Aende, si ndio? Na tunataka pia kuhakikishia sisi, mimi nilikuwa bunge iliyopita na nilijua Dr. Fred Matiang'i alipokuwa waziri, tulifanya naye kazi, tukaona kazi yake mzuri. Sisi tukikuja hapa na Gavana Orengo, tukikuja hapa na Edwin Sifuna, tukikuja na Gavana wa Murang'a, sisi tunataka kuhakikishia Wakenya kijambo moja. Tutaungana pamoja tuhakikishe tumetoa presidential candidate mmoja ili tuhakikishe President Ruto asirudi State House mwaka ujao. Tunataka kuwaomba mtuunge mkono, mtuombee, tuwe pamoja, tufanye kitu kimoja, tukomboe nchi yetu ya Kenya. Kwa mama, nashukuru sana. Kibagendi ni kijana yangu, tena rafiki yangu. Nimeambia anakuja hapa, nikasema mimi pia alikuja pia kunisaidia kazi ya vijana. Ndio maana pia nimerudisha hapa mkono Kibagendi, Mheshimiwa Kibagendi, hii ni 100,000 isaidiwa mama wako. Asante sana.
Takwane TV ya Iririata, Iririata. Asante sana mheshimiwa. Sasa ninamuita Mheshimiwa Madam President, President wa LSK, Madam Faith Odhiambo.
Baby, baby, girl.